Okay.
St Augustine. Lakini pia Ndaki tulimtaja Charles Abel anasema yuko Mbao FC.
Yeah, yuko Mbao, okay.
Lakini pia wanasema Shibob pia Information Technology
IT.
Okay.
IT. Anasema naye amechukua pia masomo hayo.
Nakumbuka miaka ya nyuma ile katika level ya ligi daraja la kwanza, kwa ndo ligi kuu, reli ya Morogoro ilikuwa anacheza mtu katika level ya dokta. Alikuwa Dokta Madundo Mtambo. Sasa hivi ni profesa. Lakini wakati ule ana dokta, mchezaji dokta. Lakini ilikuwa hata Kenya na Kenya nafikiri kwa mtu alikuwa anaitwa JJ Masinga, alikuwa daktari wa meno nafikiri, wa kitabibu kabisa.
JJ Masika.
Kile anakuwa anapiga. Lakini sasa hivi kidogo kuwapata watu ambao wanaenda hizi zote.
Sasa wengine unajua wengine kama akishafika huko, unajua watu ambao wana passion ya ukweli. Lakini mwingine anacheza tu, kwa mfano akishafika na majukumu mengine ana relax, yani anawachia mwili.
Analila bana hii hebu
Unajua ili kucheza ligi inabidi
oh, commitment ile.
Unondo.
ni commitment, sio masiara.
Sio tu unazugazuga, lazima ufanye kitu, ufanye
Piga vidada vyako hiyo hapo toka ligi.
pasi mbili unatembea unataka ligi, wewe vipi bwana?
Limiradole.
Ishakuwa mzalamu wewe.
Bana, katika siku za hivi karibuni wakati mtendaji wa mkuu wa bodi ya ligi Mr. Almas Kasongo akiwa katika ziara ya mikoa ya Nyanda za Juu alitoa tamko la juu ya sifa timu zinazotakiwa kuwa nazo katika msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Baadhi ya sifa hizo ni utekelezaji wa club licensing ikiwemo mtendaji mkuu wa kuajiriwa na wengineo, kama anavyoelezea mtendaji mkuu huyo Almas Kasongo.
Katika msimu ujao tutapenda kuona sasa ni jinsi gani ambavyo vilabu kabla ligi haijaanza vinahakikisha kwamba havidaiwi na mchezaji wala havidaiwi na memba yoyote wa technical bench ili viweze kupata leseni ya kushiriki ligi. Lakini pia jambo jingine ambalo tumejaribu kuongea nao vilabu ni tunaona sasa ni wakati mwafaka wa vilabu kupitia maeneo yao hayo ya kiuongozi ya kiutawala kuhakikisha wanakuwa na watu sahihi ambao wanaweza wakaongoza vilabu vyao na kuwafikisha pale ambapo wanataka kufika. Kwa hiyo tunatamani katika msimu ujao kila klabu kiwe na afisa mtendaji mkuu wake, kila klabu kiwe na mtu wa fedha ambaye ame qualify kabisa kuitwa bwana fedha wa klabu, kwa maana anaweza akawa mhasibu ama financial controller ama chief finance officer, vitu kama hivi. Lakini klabu pia tungependa kuona ina mtu wa masoko, kwa sababu mpira wa kisasa bila kuwa na mtu wa masoko utakuwa huwezi kufanikisha ile mipango yako uliokuwa nayo. Lakini tunatamani pia katika vilabu vyetu tuwe na watu watawala ambao wana sifa za kiutawala ili kuweza kufanya hizo kazi za kila siku za utawala za klabu. Lakini pia hata maafisa habari wa klabu mwakani tumesema tutakuwa wakali, tutahakikisha kwamba maafisa habari wote wa vilabu wanakuwa ni wale ambao wana sifa za kuwa afisa habari. Hatuwezi kukubali kuwa na afisa habari ambaye hakidhi, lakini sio hakidhi tu bali hana sifa za kuwa afisa habari. Lakini pia kama klabu inatakiwa iwe na mwanasheria wake ambaye mambo yote haya ambayo ya kisheria na vitu kama hivi na nini atakuwa yeye ndio mfanyaji na yeye ndio mwakilishi kwa klabu kwa jambo lolote la klabu linahusiana na mambo ya kisheria.
Safi kabisa.
Bwana, kwa hizi sifa alizozitaja mtendaji mkuu wa bodi, klabu ikiwa na watu kama hao kweli katika nafasi hizo ni watu sahihi wenye uwezo wa kufanya, na maana yake automatic klabu inaendeshwa kwa weledi.
Kabisa.
Bila shaka yote.
Unatakiwa kuwa na mwanasheria, unatakiwa kuwa na CEO, yani mtendaji, unatakiwa kuwa na mtaalamu mambo ya masoko wenye sifa, lakini sio tu umemchukua mchezaji mshikaji wako unampachika.
Mtendaji.
Unatakiwa kuwa na nani mwingine, afisa habari,
Chief Finance Officer.
mtu wa mambo ya fedha ambaye anakidhi vigezo kweli, umeona bwana, na afisa habari sio mpiga porojo, umeona bwana.
Mambo ya fedha hayo. Afisa habari ambaye ni qualified.
Maana hapa naona tunakokwenda sasa hivi watu wanatafuta wapiga porojo, sio afisa habari. Unajua imefika mahali watu mitazamo imetoka sasa, sio information officer sasa hivi anakuwa mpiga porojo, anayeweza kupiga porojo ndio anakuwa afisa habari. Na hizi criteria nafikiri TFF waziweke wazi,
Lakini
Bodi ya ligi
bodi ya ligi no TFF
zipo muda mrefu sana.
zipo na
waziweke hawa maafisa habari wanatakiwa wawe na sifa gani?
Muda mrefu sana. Tangu wakati wa Tenga zile la Bagamoyo ile.
Sio mpiga maneno ndo unaona huyu afisa habari anafaa.
Sema mara nyingi ni yani Kasongo ni mtu ambaye anapenda vitu vitokee. Kwanza nilikuwa sijapata nafasi Ya kufika kwenye kipaza kwa muda mrefu. Nilikuwa natamani nikifika kwanza nimpongeze tangia ameingia. Mimi nilivyoenda kwenye mechi ya ile ya dabi, sijui kama mliweza kugundua utofauti uliokuwepo ya mwisho Simba na Yanga.
Ya mwisho
Organization ilikuwa ni hali ya juu mno. Umeelewa eh? Yeye pamoja na bodi na wale wote waliohusika, na the way ukimfuatilia, nimekuwa nikisikia mipango yake, ni mtu ambaye ana maono ya mbali. Kwa anahitaji wadau kufanya nini? Kumsupport.
Kumsupport.
Na wanamsupport wapi? Anapozungumzia hivi vigezo, yeye pamoja na bodi kwa ujumla wameshakaa chini, wameshaona moja ya maeneo ya kuifanya bodi ipige hatua na kuleta matokeo chanya kwenye kiwanda hiki ni kuwa na watu kama vile inavyotakiwa. Lakini wanakuja kuangushaga mara nyingi ni wadau wenyewe sisi. Kwa mfano,
Unaweka watu gani?
wanapoambia vilabu wa comply nayo mahitaji.
Ndio kazi inapokuja.
Sasa na wenyewe wapokee
In a positive way.
in a positive way.
Wao wanaona kama wanapewa mzigo.
Wanaona kama wanapewa mzigo, alafu wanaona kama mnoko hivi.
Mnoko.
Umeelewa, kumbe ni jambo jema kabisa kwa ajili ya umeelewa vizuri.
Sisi tutawezaje hawa watu wote kuwalipa?
Tutawalipa nini?
Umeona?
Lakini kumbe ukisema mtu wa masoko ni mtu ambaye anakuja, yani kama una akili timamu, ni mtu ambaye unaweza ukampa kazi na akajilipa mshahara mwenyewe na kazi anayoifanya.
Akajilipa kutokana na kazi anayoifanya.
Yani Kile Umeelewa?
Kile kinachoingia kile. Akajilipa.
Kinachoingia ndo kamisheni yake hiyo.
Huyu mtu wa masuala ya mtendaji mkuu, mtendaji mkuu ndo anakuja kutengeneza taasisi. Si ndio?
Ndio.
Taasisi inatakiwa iende. Inatakiwa atengeneze vyanzo vya mapato. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni muhimu. Ukiwaza kumlipa kwamba ni shida, hebu waza kwamba unachowekeza kwa ajili ya kumlipa kama ni investment tu, si ndio? Alafu mpe malengo kwamba nawekeza hiki kiasi kwako wewe ili uweze kufikia malengo haya hapa. Mwisho wa siku ukikubali hizi changamoto unakwenda mbele, lakini changamoto kama hizi zimeletwa ukaziona ni shida, ni tatizo, always utarudi nyuma, utashindwa kuzikabili.
Na ndio maana mimi ni siku zote wanasema bado, of course, kutoka katika mtazamo ambao viongozi wa club zetu wanao, ni mchakato.
Mchakato kabisa.
Ila hii issue ya madeni mnaionaje?
Mchakato. Sio leo wala kesho. Madeni gani?
Kwa sababu unaambiwa timu yote inayodaiwa iwe na mchezaji au wale waajiriwa wengine, haina sifa ya kucheza.
Ni rahisi hiyo. Unajua inakuwaje? Unajua tafsiri yake nini hiyo? Tafsiri yake ni kuachana na mazoea ya kusajili wachezaji na kutengeneza ile budget ya mshahara unrealistic. Unajua ile hapa tuko na discuss
Kwa hiyo tengeneza budget yako ndani ya uwezo wako.
Uwezo wako. Tuko tunazungumzia anasisitiza watu kucomply na nini inaitwa ile club licensing.
Club licensing.
Mahitaji ya club licensing kwa sababu ndo dunia inapoelekea. Lakini ndani yake wenzetu waliopiga hatua zaidi kuna kitu kinaitwa FFP.
Financial
Financial Fair Play. Nini financial fair play? Ni tafsiri yake ni rahisi tu. Tumia kulingana na unachoingiza.
Unachoingiza.
Unachoingiza, unachokipata.
Unachokipata. Na wanakwenda mbali zaidi kuwabana vilabu kutumia pesa zingine ambazo hazitokani na mfumo wa kimzunguko wa kimpira.
Na mzunguko wa kimpira.
Kwa hiyo ukishawaambia kwamba lazima mlipe, maana yake inabidi warudi kwenye drawing board, wahakikishe waone wao vyanzo vyao wanaingiza kiasi gani na watengeneze timu kulingana na walichokuwa nacho. Kama vyanzo vyako ni vya kukuwezesha kulipa mchezaji maximum 300,000, basi tafuta wachezaji wa 300,000 ambao utaweza kuwalipa.
Wale yako.
Lakini usitaki kung'ang'ania mchezaji wa kumlipa milioni 4 wakati una uwezo wa kumlipa. Ndio inakuja kupelekea hayo madeni, kwa sababu itafika mwisho wa mwezi huna hela ya kumlipa, mwezi mwingine huna hela ya kumlipa.
Ishakuwa malimbikizo.
Ndio inakuwa malimbikizo. Umeelewa vizuri hapo?
Nimekuelewa vizuri.
Okay,
Mimi nilikuwa nasema ni mchakato kwa maana ya kwamba aina ya viongozi wanaopatikana kwenye hizo klabu. Vilabu vingi ni vya wanachama. Ukiacha vichache ambavyo vinamilikiwa na taasisi ambavyo bado nao viko katika ile ombwe la kurudisha katika jamii.
Bado wana mitazamo hiyo.
Yes. Lakini sio kwamba hawana financial muscles.
Wanaweza wakabadilisha mfumo wa uendeshaji wa klabu. Wakatoka walipo wakaenda wakacomply na club licensing, ambayo impact yake itakuja kuonekana tu katika ushindani wa ligi.
Kabisa.
Sio, umeelewa? Sasa huu ni mchakato, na nimeona bahati nzuri Almasi Jumamosi nilikuwa namsifia, anazunguka na timu yake kwenda kuambia namna ambavyo wanaweza wakacomply na hii club licensing. Jambo zuri sana.
Na pili yeye mwenyewe anaenda kuona uhalisia.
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 Kuna wakati mwingine unaweza ukatoa maagizo wewe hujui uhalisia kule ukoje.
Nini ambacho kinaendelea?
Kwa hiyo anakwenda anaona uhalisia, anapokuja kusema nataka tufanye hivi, ana picha ya nchi nzima kwamba tufanye hiki, anajua kinawezekana, hiki kwa mazingira yetu hakiwezekani.
Na bahati nzuri why Almas anaweza kawa ndo mwarobaini wa matatizo. Ni mtu ambaye ametoka chini,
Kapita katika nyanja zote,
yani kapita kwenye nyanja zote, akiwa mchezaji wa chini, mchezaji wa ligi, akiwa kiongozi wa klabu maskini kabisa kuiendesha, umeelewa?
klabu maskini kabisa ya kuchangishana. Kwa hiyo anajua.
Kiongozi wa chama cha wilaya, kiongozi wa chama cha mkoa cha mpira. Kwa hiyo leo anapokuja kuwa mtendaji mkuu wa bodi, umeelewa? Ana vitu ambavyo tayari ame experience na anajua matatizo. Yaani haji kuja kutafuta matatizo, anajua matatizo, kwa anakuja kutafuta solution ya kutatua matatizo.
Ila hapa kwa ndugu zetu maafisa habari hii inakaaje?
Rai Mzandiki, mbona kumalia hapo?
Jamani, Alex Vios vipo watu wanaenda kusoma.
Walete sifa Kasongo atoe sifa ili tuseme yule mpiga porojo sio afisa habari.
Wanaenda
Unajua yani ukishajua sifa sasa hizi unashindwa kusema mpiga porojo yupi, afisa habari yupi, kwa sababu hatujui criteria zinazotakiwa.
Lakini no, mfano kama Yanga.
Mimi
Mfano kama Yanga, sio jipambanua. Yanga wana afisa habari, wana mhamasishaji.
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 Mbona iko clear kabisa?
Yani mmetaka zile criteria zao wale. Sisi wale si ndio, kwa sababu hata hizo nazo bwana, sisi walau huyu anakidhi kuwa afisa habari wa timu, walau awe na sifa hizi.
It's easy. Of course, labda nafikiri
Na ukisema
Umenielewa?
wataainisha tu.
hivyo ni changamoto pia kwa hao maafisa habari ambao wapo hivi sasa. Kama mtu hana qualification akazitafute. Sio kwamba hiki chuo cha uafisa habari kiko mbinguni, hapana.
Kipo hapa.
Hapa hapa nchini.
Hapa hapa Tanzania unaweza kupata hizo sifa.
Vipo hapa hapa, ni wewe tu kujiongeza.
Kwa sababu tuweze kutenganisha. Ndio maana hapa kuna siku moja tuliongea hapa na Ndayiragije. Tukaongea hapa kuna wachambuzi na watoa maoni. Ndayiragije alieleza hapa vizuri kabisa. Akatufafanulia watoa maoni watu gani, wachambuzi watu gani. Na ndio maana nakuja sasa hivi kusema ili watufafanulie hizi criteria tuje tujue wapiga porojo watu gani, maafisa habari watu gani. Vinginevyo watu wanawekwa kwenye kundi moja ambayo inakuwa si sahihi. Kuna wengine wanachafuka wakati hawatakiwi kuchafuka.